Tunahitaji kila mmoja kwa nafasi yake ahakikishe anapambania katiba mpya, katiba ambayo itapunguza mamlaka. Maana Tanzania ndio mahali pekee, yani Tanzania ndio mahali pekee ambapo ni unakuwa salama ukimtukana Mungu, lakini hauwi salama ukimkosoa rais. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo matatizo ya Nzovwe yanaamuliwa na rais kutoka Ikulu. Kiongozi wa Nzovwe anaamuliwa na rais kutoka Ikulu. Haya mambo tuseme mwisho wa uchaguzi wa mwaka 2020. Lakini pia tuhakikishe tunakiunga mkono Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa sababu chama hiki kina damu za watu wengi. Kuna watu wamekuwa wajane, kuna watu wamekuwa vilema, kuna watu wamekuwa masikini, lakini hatujakata tamaa. Mimi nitawapeni mfano mfupi. Nafikiri mnaelewa Sisimba ni kata ya Ikulu. Mkuu wa mkoa yuko pale, mkuu wa wilaya yuko pale, mkurugenzi yuko pale. Walikuja na fedha, tukawaambia hapa hakuna thamani ya mtu kununuliwa. Tutasimama kwa sababu tuko tayari kulipa gharama za ukombozi wa taifa hili. Na swala la ukombozi si swala la lele mama. Swala la ukombozi linahitaji watu madhubuti walio tayari kulipa gharama kwa ajili ya kulipata taifa wanaolitaka. Kwa hiyo ndugu zangu, tusiwe na roho za kukata tamaa. Kila mmoja ana nafasi. Leo ukiangalia unanunua mchele bei kubwa, unanunua mafuta bei kubwa, kila sehemu matatizo ni matatizo. Sasa hivi wameanza kupokonya ardhi za watu kwa ubabe. Angalieni watu wanapokonywa ardhi Ngorongoro. Nani yuko salama kwa katiba ambayo rais ana mamlaka kuliko hata Mungu? Kuwa na taifa ambalo rais ana nguvu kuliko Mungu, hiyo ni hatari zaidi, na tumeliona hilo. Watu wetu wengi wamefungwa, kuna watu wamekufa njaa. Na mimi niwasisitize, Nzovwe mko imara sana. Kuna jamaa mmoja hapa alijaribu kufika bei, yaani mtu ambaye haijui hata thamani yake. Mungu kampa jicho lenye thamani kubwa, Mungu kampa mkono wenye thamani kubwa, lakini aliamua kuwauza kwa tamaa zake. Lakini niendelee kuwasisitiza sana, kuna kitu muhimu nataka nikisisitize kutokana na usaliti ambao umekuwa ukiendelea, na watu wengi wanataka kukata tamaa kwa sababu ya usaliti. Niwaambie kitu kimoja, usaliti haujaanza leo. Yesu alifufua wafu na watu wakaona. Yesu aliwakuta watu vilema walipona. Kuna watu walikuwa vipofu wakaona, lakini alisalitiwa. Chadema tutamuujiza gani mpaka wasiwepo wasaliti? Njia ya ukombozi haijawahi kuwa lele mama. Lazima kila mmoja ajue katika upambanaji, katika ukombozi wasaliti wapo. Lakini wasaliti ni hatari, lakini ni hatari zaidi kwa wale wanaokata tamaa kwa sababu eti watu wanasaliti. Kazi ya ukombozi inafanywa na watu wachache walio imara, walio madhubuti, walio tayari kulipa gharama za ukombozi. Na sisi tumesema, tumeapa, tuko tayari kulipa gharama za ukombozi wa taifa hili. Hatutaki vyeo, hatutaki pesa, hatutaki. Tusikilizeni, kazi kubwa tulionayo, tumeishinda tamaa. Wale wote mnaona wamenunuliwa na wengine wale wako bungeni 19 wa hawakuzishinda tamaa. Sisi tumezishinda tamaa kwa sababu thamani aliyotupa Mungu ni kubwa zaidi. Kwa mimi niendelee kuwasisitiza, tupambane kwa namna yoyote kuwaondoa CCM madarakani, na hatutawaondoa isipokuwa tu kwa kuunganisha nguvu ya umma. Nguvu ya umma, people's power, nguvu ya umma. Wao ni wachache, wanajela, wana mabomu kwa miaka 30 wameshindwa kutumaliza nguvu yetu, kwa sababu tuna bondi ya nguvu ya nini? Ya umma. Kila mmoja wetu tuungane kwa pamoja tupate katiba ya wananchi, katiba ambayo inatokana na mawazo ya wananchi, katiba ambayo ina mamlaka ya wananchi kuamua viongozi wao. Niwasisitize sana, swala la katiba ni swala muhimu sana ambalo halipaswi.